Mzee, shikamoo.
Marhaba, habari za leo.
Nikufahamu jina lako mzee wangu.
Naitwa MZEE Israel Kiame.
Sawa sawa.
Ehe.
Bwana, mchezo na bila shaka umeutazama vizuri. Kwako ulikuwa mchezo wa aina gani katika siku ya leo?
Kwa kweli ulikuwa mchezo wa kuvutia sana, na huyo kocha nimeshangaa, kocha wa Mashujaa, tena rafiki yangu yule Julio alikuwa anasema haijui Simba wala hamjui huyo kocha mpya wa Simba. Lakini yale ni mazungumzo, yalikuwa mazungumzo baada ya habari tu. Kwa kweli anawajua kwa sababu kwanza huyu Steve Barker anajulikana dunia nzima kutokana na ile timu alikuwa anafundisha kule South Africa ya Stellenbosch. Ile timu ni academy, imetoa wachezaji wengi sana, yani ni shule. Maana ukisema academy ya Tanzania wenzetu wengine elimu imewakalia kushoto sasa. Na marehemu hayati Magufuli, hata mwalimu alikuwa anasisitiza kwamba tutumie lugha yetu ya Kiswahili. Kwa hiyo ile klabu ya Stellenbosch alikuwa anafundisha ilikuwa ni academy. Basi na ile ni kwamba imetoa wachezaji wengi sana wanacheza Ulaya sasa hivi. Na hata Simba ninavyoiona jinsi anavyoenda nao wale wachezaji, mafunzo anayowapa kisoka, yani anafundisha soka la kisayansi, sio ile la kubutua butua. Kwa hiyo Simba itauza vijana wengi sana. Hawa kina Kibabage na wengine watacheza mpaka Ulaya, ndio ninaloliona mimi.
Bwana, namna ambavyo Simba inavyoendelea mpaka sasa hivi, unaiona ni Simba ya namna gani kwa wakati huu?
Kwa sasa hivi Simba ni timu moja kali sana na ni tishio kweli, na ndio maana jamaa upande wa pili wale kila saa wanatetemeka. Ila nataka niwaambie, ukiona Simba kanyesheo usidhani paka, ni Simba yule. Na kwamba Simba huko nyuma wanachosahau, ilishawahi kuchukua kombe, ilicheza mpaka fainali mechi ya CAF hapo uwanja wa Taifa, shamba la bibi kule, enza Mheshimiwa Mwinyi.
Mtelezo tu ule.
Walitolewa na Stella Abidjan ya Ivory Coast. Kwa hiyo alafu mwaka 2003 Simba hiyo iliwavua ubingwa Zamalek. Mimi fani yangu ya uchoraji na pia ni mbunifu, nilichora sanamu ya Simba kubwa sana. Hata juzi Dewji nimekutana naye Kilimanjaro Hoteli, kanipa hela nzuri tu, kasema mzee kanywe soda. Hiyo soda yenyewe sio soda ndogo. Kasema mimi na alikuwa na waandishi wa habari na rafiki zake, akasema huyu mzee alitengenezea sanamu kubwa sana ya Simba. Mimi huyo nimewahi kufanya kazi urafiki miaka mingi sana. Nimekuwa nikichora, design na kuchora hizo kanga za Simba. Kwa hiyo Simba hii mpaka watoa Zamalek ilikuwa si ala hali mangapi wamepigwa hapo. Wamepigwa mara nyingi sana. Sasa kwa hiyo watu wengine tuache mambo ya unazi, unasikia? Mpira unachezwa kisayansi. Ndio, sio inachezwa kisayansi.
Sasa hivi Simba inacheza kisayansi mzee.
Hivyo hivyo. Yaani kwanza utaona saa nyingine wanapigana diagonal passes. Hata mashabiki wenyewe wa Simba wanasema wanapoteza muda. Sio, kumbe wanawavuta wale wachezaji wapinzani wasogee, wakisogea kutokea mwanya mdogo tu tayari.
Mzee, Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye walimsema sana, hasa upande wa pili wanasema yule wamesajili Simba wamesajili mchezaji mzee, lakini tunaona sasa hivi anaendeleza kuwa na man of the match ndani ya mechi 4. Pengine unamzungumziaje?
Sasa kwa bahati nzuri mimi fani ya uchoraji imenipeleka nchi nyingi sana, mojawapo Zambia. Nimefanya kazi, kuna kiwanda kinaitwa Kafue Textiles, nimefanya kazi kwenye kiwanda kinaitwa Mulungushi. Wakati huo Chama yuko sekondari, lakini kule Zambia kama ilivyo Nigeria na ambako nako nilisoma elimu ya juu, ni kwamba wana academies ambazo wachezaji wa timu kama Zanaco, Zesco hizo nafikiri unazijua, wamecheza kule. Alafu Zambia yenyewe ilikuwa enza Rais Kaunda, Bahati Kaunda, alisema ile timu ilikuwa inaitwa the KK11. KK maana yake Kenneth Kaunda. Umeelewa? Basi kuna timu mwaka 93 ilianguka, ilipata ajali ya ndege, Walianguka pale nje kidogo ya mji jiji la Gabon wakati wanatoka kwenye mechi huko, ile ndege ilizama baharini. Mimi ndio nilipewa, wakati huo nilikuwa Zambia, nilipewa kazi ya kuchora ile timu, ilikuwa inaitwa KK11. Aliyepona tu ni Bwalya, Bwalya huyo alikuwa Ulaya, ilikuwa aje awajoini wenzake, ndiye aliyepona. Na hiyo familia kina Bwalya wote mpaka leo wako watu wachezaji kama wanne wanacheza soka huko duniani. Sasa Chama huyu mimi nimeona tangu anasoma, nilikuwa naenda na kurudi Zambia, nikamkuta tena anachezea Power Dynamos, wakati huo sasa ndio keshakomaa, na alivyotoka kule ndio akaja hapa akachukuliwa na Simba. Kwa hiyo hakuota kama uyoga Chama. Na Chama huyu kule Arabuni, kwa nini watu wanasema kiwango kishuka? Hapana, kule hakupenda kwa sababu hapa na ufalme wake Chama. Yuko Mwarabu nimeambia ana petrol stations, amemwambia Chama kwamba muda wote nitajaza mafuta kwenye gari yako, hakikisha gari yako ina mafuta. Na nasikia anampa mambo mengine sipendi, ni siri ya mchezaji mwingine, sitapenda kuingilia kati.
Sasa mzee, nataka nisikie kutoka kwako kwamba wanaomfananisha Clatous Chota Chama na Allan Okello unawaambia nini?
Hao ndio ni sana mfano niliotoa huko nyuma kwamba yule Allan Okello mimi namchukulia kama simba au mnyama simba aliyeloana simba ambaye ameloana, yani huyo ni sana na paka, lakini Chama ni simba hasa, si hajanyeshewa na mvua yule.
Fananisha na?
Ni simba, ni mchezaji amepikwa na amecheza mpaka huko Arabuni, yani kimataifa. Kwa hiyo mpaka ulimwenguni huko Chama anajulikana.
Unamkosea adabu wanaomfananisha.
Anamkosea adabu kabisa huyu Allan Okello, si hata ubwabwa wa shingo haujamtoka, wanadai eti ni mchezaji soka wa kimataifa. Bado huyu bado anapikwa, sikatai kwa sababu siwezi nikamdharau au kuidharau Yanga. Yanga ni timu kama Simba vile. Kwa hiyo nisingependa sana kumshusha Allan Okello na timu yake ya Yanga, lakini wao wanampaisha sana kupita maelezo, kitu ambacho kinaweza kumharibu baadaye akawa na majivuno.
Lakini unaonaje sasa Simba hii na Yanga ambao mnapishana na pointi 2, mbio za ubingwa, unaona Simba akichukua ubingwa msimu huu?
Naona Simba kuna nani matumaini makubwa ya kuchukua ubingwa.
Kuna harufu harufu fulani hivi za ubingwa.
Kwa sababu hao wachezaji waliopo, hao majembe yaliyoko Simba sasa hivi si mchezo rafiki. Na juzi Dewji hapo nilipokutana naye Kilimanjaro Hoteli amekuja kusainisha majembe mengine matatu.
Bwana wewe. Za ndani hizo.
Sasa ndio. Niamini ninachoongea. Kwa sababu Dewji kabla hajatekwa nchi nilikuwa naongea live, naongea naye live, tunakutana Kilimanjaro Hoteli au kule Golden Tulip hoteli ya Wahindi wenzake. Basi lakini baada ya kutekwa ndio ikawa hali imekuwa tete, ila tunakutana sana mara kwa mara kwenye Simba Day. Dewji ni yeye ni Muhindi, lakini Muhindi ambaye amekulia Muhindi iseme Mtanzania. Lakini katika hawa viongozi, historia ya, tangu tumepata uhuru mwaka 61 mpaka leo hakuna kiongozi mzawa hapa ambaye kwa nini kwamba ameonyesha mfano kama wa Dewji. Dewji Simba ilipotoka huko mwaka 2003 ilipo timu ya klabu ya Simba ilipoivua ubingwa Zamalek hapo ukumbi nini kwenye uwanja wa Mwalimu Nyerere, wakati huo Terminal 3 ilikuwa haijajengwa. Alivua kwanza alivua koti akatupa, akavua shati akatupa, akavua singlet akabaki kifua wazi. Hakuna kiongozi wa nchi anaweza kufanya hivyo, kwa taarifa yako.
Bwana, wanasema utu uzima ni dawa bwana. Mimi nataka nisikie kutoka kwako mzee. Hivi kinachowakwamisha Yanga mpaka sasa hivi ni nini?
Kinachowakwamisha ni kwamba walijazwa sana sifa. Sasa sifa inaua. Wanasema mtu ambaye sifa pia inafanya mtu awe na ufahari. Wahenga walisema ufahari ni mama wa ujinga.
Kama ulikuwa hujui.
Sawa sawa. Sasa mzee wangu mimi nikushukuru sana.
Asante sana.